Mara baada ya mimba kuharibika, baadhi ya kina dada na kina mama wanakuwa wanajiuliza ni lini wanatakiwa kuweza kubeba mimba bila kupata changamoto ya mimba kuweza kuharibika tena. Kama na wewe ulikuwa unajiuliza, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Lini uweze kubeba mimba mara baada ya mimba kuweza kuharibika? Na tunasema kwamba kwa mama ambaye alikuwa hatumii uzazi wa mpango na mimba yake ikaharibika, endapo akifanya mapenzi ndani ya wiki 2 tokea mimba iweze kuharibika au ndani ya mwezi mmoja tokea mimba iweze kuharibika, ana uwezo wa kupata mimba nyingine. Sasa hii sio vizuri, kwa sababu tunasema kwamba unahitaji muda wa kuweza kupumzika na kuupumzisha mji wa uzazi, kwa sababu unapokuwa mjamzito kuna mabadiliko ambayo yalitokea, mji wa uzazi uliweza kuongezeka, lakini pia unahitaji kupumzika ili kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupata mimba nyingine na kupunguza changamoto ya mimba hiyo kuweza kuharibika. Lini uweze kubeba mimba au lini uweze kuanza kutafuta mimba nyingine inategemeana na umri wa mimba ambayo iliharibika, lakini pia inategemeana na umri wa huyo mama au dada. Wale ambao wana umri chini ya miaka 35 wao wanaweza kusubiri, hawana haraka kubeba mimba mapema, wanaweza kusubiri miezi 6 kwenda juu. Lakini pia hii inategemeana na umri wa mimba. Wakati mwingine unaweza kusubiri hata miezi 3 kwenda juu ndipo kaanza kutafuta mimba nyingine. Lakini kwa wale ambao wana umri zaidi ya miaka 35, wao tunasema kwamba umri wao unakuwa umekwenda na kuna changamoto nyingi zinaongezeka kadiri umri wa mwanamke unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo wao wanaweza kusubiri miezi 3 kwenda juu ndipo kaanza kutafuta mimba na wakaanza kutafuta mimba nyingine katika kipindi chao cha maisha yao. Sasa tunasema kwamba endapo kama mimba imekuwa kubwa sana, mara nyingi tunasema kwamba Tanzania mimba ambayo iko chini ya wiki 28 endapo imeharibika au mtoto amefia ndani, ndio tunaita kwamba mimba imeweza kuharibika au tunaita kitaalamu abortion au miscarriage. Sasa tunasema kwamba kwa yule ambaye mimba yake imeharibika ikiwa inakaribia wiki 27, wiki 28, ana umri zaidi ya miaka 35, anahitaji muda kidogo wa kuweza kusubiri angalau kuanzia miezi 6 kwenda juu ili kuweza kupumzisha mji wake wa uzazi. Lakini pia kwa wale ambao wako chini ya miaka 35, wao wanaweza kasubiri zaidi ya miezi 6 kwenda juu, hata kikaa mwaka mmoja, miaka miwili akasubiri ili kuhakikisha kwamba mji wa uzazi unaweza kupumzika, kwa sababu unajua kwamba jinsi mimba inavyozidi kuwa kubwa au ikiharibika katika umri mkubwa, maana yake kuna mabadiliko ya muda mrefu ambayo yalitokea mwilini kwa huyo mama na muda mrefu akatumia. Kwa hiyo si vema kuweza kupata mimba mapema au ndani ya mwezi mmoja au ndani ya miezi miwili mara baada ya mimba yako kuweza kuharibika. Ndio maana unashauriwa mama, baada ya mimba kuweza kuharibika, endapo kama wewe ni dada umeharibu mimba hiyo makusudi katika njia za panya, ni vema kwenda hospitali ukafanyiwe matibabu. Wengi wanapoharibu mimba huwa wanaogopa kwenda hospitali. Matokeo yake ni kwamba wanapata maambukizi kwenye mji wa uzazi, anaweza kupata maambukizi kwenye via vya uzazi ambayo tunaita ni pelvic inflammatory disease, au maambukizi mengine kama endometritis. Matokeo yake yakaleta changamoto kubwa sana. Wakati mwingine anaweza kawa alifanya kwa njia za panya, mji wa uzazi ukatoboka na akahitaji kutolewa mji wa uzazi, kitu ambacho kinaweza kuathiri afya ya uzazi ijayo katika maisha yako yajayo mara baada ya kuingia kwenye ndoa, na changamoto zikatokea nyingi sana za kutokupata mtoto. Sasa ni vema hata kama umetoa mimba kwa njia ambazo si salama, ni vema kwenda hospitali ili kuweza kupewa dawa. Tunasema kwamba zinaitwa antibiotic. Utapewa dawa za kuua vijidudu ili kuhakikisha kwamba mji wa uzazi unakuwa salama na kuepusha vijidudu ambao watasafiri kutoka kwenye uke kwenda kwenye mji wa uzazi na kuleta changamoto nyingine mara baada ya mimba yako kuweza kuharibika. Lakini pia endapo kama mimba imeharibika, unatoka damu nyingi, ni vyema kwenda hospitali, utakaguliwa, utafanyiwa vipimo kama ultrasound, na kama kuna uchafu umebaki utapewa dawa au unaweza kusafishwa. Ni vyema kwenda hospitali kufanyiwa matibabu haya. Lakini pia mara baada ya mimba kuweza kuharibika, ni vyema kuweza kutumia mpango wa uzazi, kwa maana kwamba unaweza kutumia njia ambazo zitazuia wewe kutokupata mimba pindi ambacho unasubiri kuweza kutafuta mimba nyingine, au kama unahitaji kuweza kuepuka mimba nyingine ambayo labda inawezekana ulipata mimba kwa bahati mbaya. Kwa matokeo yake ni kwamba ni vyema kuweza kutumia uzazi wa mpango. Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kusikiliza wahudumu wa afya wakakushauri faida yake na hasara zake, na ukachagua moja ambayo umeweza kuipenda au ambayo ina changamoto chache ya kipindi chako cha maisha yako. Lakini pia ni vyema kuhakikisha kwamba unajikinga na magonjwa ya zinaa, lakini pia unajikinga na ukimwi au unasema kwamba HIV, maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni vyema kuhakikisha kwamba unajikinga nayo mambo yote. Kwa wale ambao mimba zimekuwa zikiharibika mara kwa mara, labda kuna sababu ambazo zinapelekea hiyo changamoto, ni vyema kwenda hospitali kuweza kujua sababu inayopelekea ni nini ili uweze kutibiwa na kujua kwamba shida hiyo ni nini. Lakini pia utashauriwa kuhusiana na mambo ya kisaikolojia, kwa sababu wengi mimba zilikuwa zinaharibika wanakuwa na changamoto, wanakuwa na mawazo, wanakuwa na stress, wana msongo wa mawazo. Hawa huwa wanahitaji ushauri wa kisaikolojia. Kwa hiyo ni vyema kuweza kwenda hospitali kupata ushauri wa kisaikolojia, kupunguza msongo wa mawazo, kwa sababu nao unaweza kuleta changamoto kwa mimba ambayo kama una mpango wa kutafuta mimba nyingine katika kipindi kinachokuja. Kwa hiyo ni vyema kuweza kusubiri na usiharakishe kupata mimba haraka. Unapoharakisha unaweza kupata mimba nyingine nayo ikaharibika, ukapata mimba nyingine ya tatu nayo ikaharibika, ukapata mimba nyingine ya nne nayo ikaharibika, mwisho wa siku ikaongezea msongo wa mawazo kwako. Lakini pia ni vyema kuhakikisha kwamba unakuwa Hali nzuri ya kiafya. Pale ambapo unakuwa unasubiri kuweza kutafuta mimba nyingine, unatumia vitamini, unakula vizuri, unakuwa na afya, unapunguza msongo wa mawazo ili uweze kuwa na afya. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mama au dada yoyote anaweza kupata mimba mapema sana, wiki 2, wiki 3, wiki 4 mara baada ya mimba kuweza kuharibika, endapo kama atashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vema kwamba kuhakikisha kwamba unatumia uzazi wa mpango ili kuepuka changamoto ambazo zitatokea kwa wale ambao wanahitaji kuweza kutafuta mtoto tena. Ili kuepuka mimba kuweza kuharibika au changamoto za kutoka damu nyingi na kusafishwa mara kwa mara, ni vema kuweza kutumia uzazi wa mpango. Kuhusiana na uzazi wa mpango, unaweza kaenda hospitali ukapewa ushauri na mhudumu wa afya uzazi upi uweze kuutumia kama nilivyosema mara kwanza. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba ni lini unatakiwa kuanza kliniki. Labda mimba yako ilikuwa imeharibika, umesubiri kipindi cha miezi 6 au miezi 3 ukapata mimba nyingine. Lini unatakiwa kuanza kliniki? Unaweza ku click suggestion hii hapo na ukasikiza video hiyo kuhusiana na lini uanze kliniki na vitu gani ambavyo huwa vinafanyika kliniki. Na kuna umuhimu wa kuwahi kliniki mkubwa sana. Ukisikiza hii video utajifunza anachokisema. Karibu sana, kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote.